Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye anatufuatilia muda huu, uko mwaliko ambao mimi nimeupata, huenda pia nawe umekwisha upata mwaliko ambao bila shaka Said Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali atueleza kwa ufupi. Mimi binafsi Said Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali nimepata mwaliko ambao unaeleza wa kijana wetu Walidi Yusufu Mshindo Diwani akiwa anataka kutarajia kwenda kukabidhiwa jiko au kukabidhiwa mke kwa namna moja ama nyingine.
Yallah. Sahih. Sahih.
Jambo la kwanza ambalo nataka kujua, pamezingatiwa nini kumpa mke mapema?
Sahihi kabisa. Kwanza hii ni furaha yangu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba miongoni mwa haki za mzazi kumfanyia mtoto wake mmoja wapo ni pale anapobaleghe apewe mke haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kupewa mke kunatengeneza saikolojia yake inakuwa vizuri kabisa.
Naam. Alayhi wasallam. Naam. Allahu Akbar. Naam.
Kwa mfano, yoyote yule ambaye hana mke halali, mzee huyo anakoroma tu, anakoroma tu.
Halali.
Lakini yule ambaye anayekuwa na mke huyo analala palipokuwa safi kabisa biidhnillah.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa na mke, zile nyakati za mtu kuwa na muamala mzuri, maelewano mazuri, furaha, kucheka, hii inakwenda kutengeneza akili ya mtu inakuwa vizuri, kwa sababu katika sehemu ambayo inaitwa asamma, tezi kiongozi, huwa inatoa aina ya homoni inaitwa serotonin.
Naam.
Serotonin inaufanya mwili kutulia na akili kubawabu vitu na kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Bora.
Kwa hivyo Mtume aliposema tuwaozeshe mapema, ni sawa. Mtume alikuwa anatuambia tengenezeni afya za akili zao watoto wenu.
Naam.
Kwa hiyo kwangu ni faraja, kwangu ni furaha, kwangu ni amani, kwa kuwa najua kabisa sasa kijana wangu anakwenda kuwa vizuri zaidi biidhnillah.
Naam. Kijana anakwenda kuwa vizuri zaidi. Nalo lingine swali, baada ya kutazama mwaliko ule nimeona kwamba tayari utaratibu uko vizuri.
Sah. Naam.
Kuna watu ambao sasa wamekuja na maswali wakitaka kujua, je, mwaliko tu umekuja, je, wanayo nafasi na wao ya kushiriki kwa namna moja ama nyingine?
Sahih.
Wapo watu ambao wanasema ni kijana wetu, ni mtoto wetu, lakini pia ni jamaa yetu.
Sahih.
Je, tunayo nafasi ya kutoa chochote kitu ili kulifanikisha jambo hili kwenda katika hali nzuri, au mlango huu umefungwa?
Sahih kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili jambo la kijana wangu ambaye anaitwa Walidi ibnu Yusuf ibnu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, ambayo linatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 9 ya mwezi unaokuja huu, insha Allah tukiwa hai na salama.
Yallah. Al-Ghazali. Naam. Naam.
Wapo baadhi ya watu ambao ni vipenzi vyetu, wanatupenda sana, wanatujali sana, wanapenda wawe karibu nasi kwa kila kitu.
Kitu.
Mmoja alipopata huu mwaliko alinipigia simu, yeye yuko Oman, akanambia, shekhe, swala la kanzu yake huyu kijana, yani na vile vyote vinavyomuhusu katika masala yale ya kupigilia apendeze siku hiyo, hilo niachie mimi.
Mavazi.
Na kisha akanambia kwa kutoka huku kutuma huko naona kama itakuwa mbali sana, kuna gharama fulani mimi nataka niifanye kwa ajili ya hilo. Na akanambia hebu nifanyie hisabu haraka. Nikamfanyia hisabu dakika 5 nyingi, muamala ule ukasoma, tayari kuna darzi ya maana kabisa imeandaliwa kwa ajili ya huyu ndugu yangu.
Safi.
Lakini wapo wengine wengi sana ambao walikuwa wanasema huyu ni kijana wetu, lazima tumshike. Inshallah mimi niseme kwa swali ambayo umeniuliza, milango ipo wazi kwa yule ambaye atakayejisikia na kuona kama kwa nini na mimi nisimuunge mkono ndugu yangu huyu. Insha Allah milango ipo wazi kabisa, inshallah biidhnillah subhanahu. Sitaki kuwanyima fadhila. Milango ipo wazi, fanya kile ambacho wanachohisi, nami nitakuwa nimeshiriki katika swala hili biidhnillahi alkarim.
Nimesapoti.
Na sisi letu ni kukuombea dua siku hiyo, sisi letu ni kukuombea dua wewe ambaye bila shaka utaguswa ukasema na mimi hebu kwanza nami nilifanya. Tutanyanyua mikono siku hiyo katika zile furaha za watu wote. Lazima kuna furaha moja pale Mwenyezi Mungu atakuwa anaifurahia zaidi.
Sahihi.
Ikisema Allahumma, Mwenyezi Mungu anaweza kusema amin. Kadhalika majambo yakaenda sasa. Yani maana yake anakusudia Mwenyezi Mungu anaweza akatujibu na yetu yakaenda sawa.
Naam, na yetu yanaweza yakaenda sawa ikiwa tu nawe utashiriki katika pamoja nasi. Kumbe mlango uko wazi. Je, we ambaye ni vipenzi vyetu ambao unatufuatilia kwa hatua kwa hatua, lakini pia sasa nizamu wa Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali anaozesha kijana wake wa kwanza kabisa, maanake ni moja katika sehemu ya furaha yake kubwa kabisa, na haswa akiwa na afya bora akilifanya hili jambo. Nawe kama jamaa, ndugu, rafiki, lakini pia watu wetu wa karibu ambao mmekuwa nasi bega kwa bega, mnaweza kutumia nafasi hii pia kumuunga mkono, kumsapoti, kugusa pale ambapo unapohisi unapaweza. Kuna mtu ambaye yeye kashasema wazi sala zima la maandalizi ya pale nyumbani, watu kupiga majambo, yeye limekuwa ni jambo lake. Sasa je, na wewe unaweza kuchagua jambo gani ufanye, au unaweza kusema mimi sichagui jambo la kufanya, lakini mimi binafsi kwa namna ninavyoona jambo lilivyokaa nitafanya kwa uwezo wangu. Haukatazwi, ukifanya kikubwa ni sawa, ukifanya kidogo ni sawa, lakini wewe tu vile ambavyo utakavyokuwa umekujipanga ili uoneshe nguvu.
Sahih.
Kanuni ilivyo, ukiunga mkono nawe utaungwa mkono, ukionyesha jitihada naye watu watajitahidi kwa ajili yako. Haya ndio maneno ambayo nabaki nao, nakwambia tu kikubwa, tukutane mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 11 katika kuanzia majira baada tu ya salatu dhuhuri ndio jambo litakuwa likifanyika, na baada ya hapo kinachofuata ni dua kwa ajili ya vipenzi vyetu, jamaa zetu, ndugu zetu ambao sote pamoja tutashiriki bega kwa bega, ima uko mbali au upo karibu, tutashiriki nanyi kwa dua, kheri nyingi zitapatikana. Tumia fursa hii kumuunga mkono sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Chako ni muhimu kwa Dr. kwa ajili ya kumfariji na kumpa nguvu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.